Kikubali kusameana, Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine, ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu?
Unajua
Eh?
maisha yako mimi nakupenda zaidi.
Ah, ah. Josephine, ukiambiwa unapendwa, tafadhali kubali tu jamani, wacha.
Gidi sasa mi
Yaani hiyo mapenzi haikuingii, haikuingii hata kidogo. Awino yawa awino.
tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake inakubali.
Maneno matamu tafadhali.
Sweetie, bado nakupenda. Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha.
Unampenda kama nini?
Wangu
Kama nini?
nampenda kama marakwe.
Kama maragwe.
Ni sawa, nichezee wimbo ya Zuchu, Sukari.
Sukari. Sasa nilikuwa nakupatia nafasi uambie mke wako nampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngoma ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yangu bana. Umeniangusha kidogo eh?
Zuchu amalizie.
Eh. Nataka unitajie majina ya hawa mipango zako za kando wote. Mmoja anaitwa nani?
Safina Babra,
Mwingine?
Winfrida,
Winfrida Babra, alafu mwingine?
Ni hao tu.
Kuna watatu. Kuna watatu.
Alikuwa tu ni Safina Babra na Winfrida.
Ehe.
Ni hao tu bwana Gidi. Wewe mwingine hata hakuna kitu kufanya naye.
Kwa hivyo sasa hivi nataka unataja jina la mpango wa kando, alafu unasema sitaki mambo yako tena. Twende kazi. Tunaanza na nani?
Safina Babra, sitaki mambo yako tena.
Ehe. Sema na nguvu ndugu yangu bwana, usiwache kusema tu hivyo. Sitaki mambo yako tena.
Safina Babra, sitaki mambo yako tena.
Eh?
Mimi niko na familia yangu, niko na mke na watoto.
Thank you. Haya, huyo mwingine?
Winfrida Nekesa,
Ehe.
sitaki mambo yako tena, niko na mke, niko na familia na
Ilikuwa ni come we stay.
Tulikuwa tumeoana,
Umelipa mahari?
bado sijalipa, ndo nilikuwa najiandaa.
Sasa hiyo ilikuwa ni kuoana aina gani?
Si mahari inakuanga baada kama umeshaoa inapelekwa baadaye.
Umewahi kwenda kwao?
Eh?
Umewahi kwenda kwao?
Eh, nishaienda kwao lakini nikasimama tu kwa barabara.
Kevin. Kevin Igunza.
Eh,
Kevin Igunza.
eh.
Nimekuuliza kama umewahi kwenda kwa kina msichana, unasema ulienda ukasimama kwa barabara. Hiyo ni kuenda kwao? Eh?
Eh, kwa barabara karibu na yao na kwao.
Mimi sijakuuliza kama umewahi kwenda kwa barabara karibu na kwao. Nimekuuliza umewahi.
Halo,
Yeah.
nilikuwa nataka
Yo tijokeje ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
si hivyo, hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa Radio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio nini? Kwani wewe ni mwenda wazimu?
tuwe ndo wazimu. Si nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu, sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio Jambo, upitie Radio Jambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto, alafu watanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kunipigia simu uniambie, lakini unapiga kwa Radio Jambo ndio wakusaidie.
Yes, sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello, baby, hi, darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to
Sasa Mbugua, kuna huyu mwanadada anasema anataka mrudiane.
Nani huyo?
Huyu anaitwa Wambo.
Mwambie aende akiendanga.
Kwa nini?
Sitaki story yake.
Hautaki story yake?
Eh.
Alikukosea sana eh?
Sana, aende na akiendanga.
Kwa sababu anasema mna mtoto. Sasa huyu mtoto pia aende naye?
Nilimwambia kama mtoto ameshindwa naye aniletee.
Oh, kama ameshindwa na mtoto akuletee.
Eh.
Oh, okay. Wambo
Kama mtoto ameshinda aniletee.
Oh, okay. Wambo. Unasikia vile mzee anasema?
Aha.
Hebu muongeleshe kidogo basi.
Hapana, sitaki story yake. Mimi nilioa, niko na bibi, niko na watoto. Story yake ilinimaliza.
Oh, kwa hivyo Mbugua wewe tayari umeoa eh?
Mimi niko watoto hapa wako shule, wamezaa kwa kubwa. Sitaki story yake.
Oh, uko na watoto ngapi sasa hivi?
Watatu.
Oh, watoto watatu eh?
Sasa unaona hiyo miaka imeenda.
Na umesikia vile amesema? Yeye anasema ako kwa ndoa na ako na watoto watatu.
But Gidi, the thing I used to feel bad because alinipata nikiwa 16 years old. Sikujua mapenzi, yeye ndo alinifunza. Alafu saa hizi natesekanga na mtoto. I used to feel vibaya kwanza Lema akiniambia mama nataka na do. Tumia message na mwambie anasema anataka hii. Niletee mtoto, sijui fanya nini. I used to feel very very bad. Yeah.
Nilikuwa nakuomba.
Ni nani kwani?
Ni Nyakundi.
Nyakundi mgani?
Kwani haunijui kai? Una
Kai. Yaani Nyakundi unaniweka kwa Radio Jambo?
Sasa nilikuwa niona wacha nikuweka ndio nikuombe msamaha nikukosea na mimi nilikukosea na wewe ukanikosea. Nilikuwa nataka nini tuombe nikuombe msamaha.
Wewe hebu nikuulize. Umefika hapo unaniweka Radio Jambo?
Sio vibaya, niona wacha nikuweka alafu ndio turudiane tuongee tu nini tu mama mambo ya nini.
Mimi siwezi ongea na wewe kabisa kabisa kabisa. Unajua yenye ulinitusi mpaka ma message yenye uliniandikia.
Si hata wewe unitusi lakini nakuomba unisamee.
Nilikutusi lakini nani alikuja kuchokoza mwingine?
Sasa wacha nikuulize. Sasa si wewe ndio ulianza kuambia nini bibi yangu mambo mengine za mambo mbaya?
Hapana, nina
Sasa unasema ulipiga mzee? Hey, ukampiga vibaya sana.
Nimempiga miaka kama 4 5 hivi imeisha.
Yaani ni unasema umekuwa ukimpiga miaka 5.
Siku moja nilimpiga vibaya sana. Mara moja tu. Kile kipigo cha one touch.
One touch. Hey. Mora. Unajua usilete utani kwa mambo ambayo haufai kuwa unafanya. Haufai kuwa unapiga mtu hivyo.
Eunice. Mimi nakupenda kama bibi wangu wa kwanza, na yale yenye nilikufanyia ningeomba unisamee, na nimebadilika. Wewe ukikuja tukae wote tukae vile tulikuwa tunakaa mwanzo, lakini nakupenda sana ujue hivyo.
Oh.
Eunice, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia David, tafadhali mwambie.
Mimi ninakuambia hivi David.
Eh?
Wewe unaniharibia time yangu mingi sana, so wewe tafuta tu msichana mwenye anaweza vumilia hizo tabia zako, umuoe, mkae. Na sikupendi.
Okay. We. Hey.
Hiyo kio maga.
Halo.
Eh?
Nilikuwa nataka
Yo kijoke je ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
Hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa Radio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio mimi, kwani wewe ni mwenda wazimu?
Huo ndo wazimu. Nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio Upitie redio Jambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto alafu atanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali mbona hukupitia kumpigia simu uniambie, lakini unapiga kwa redio Jambo ndio akusaidie.
Acha anaongea na mtoto wa miaka 2 kila wiki, ati kila siku niongee na mtoto. Mtoto wa miaka 2 anaongea na yeye kumwambia nini? Ati niongee na mtoto, niongee na mtoto. Miaka 2 anaongea na mtoto. Ni tena mwambie wacha huyo mtoto akue, atafute ng'ombe ya mtoto watampea.
Lakini Mama Dina, labda nataka tu kucheza na mtoto, abuju buju buju, abuju buju buju, kitu kama hiyo jamani.
Huyo mtoto anacheza na yeye ni mchezo gani anataka kucheza naye?
Si ni mtoto wake jamani, aguze guze tu acheze cheze na yeye.
Acheze na yeye aje.
Abuju buju, abuju buju.
Sasa wewe ukiona hiyo ni wacha aende, yani amejifanya kukua mkubwa lakini akili yake bado ndogo. Asinisumbue. Nimechoka.
Nitakupenda mpaka wakati sisi wenyewe tutawachana tukienda kaburini wengine. Kwa hivyo
Sasa utanipea tena raundi moja ama utaongezako?
Halo.
Eh?
Nilikuwa nataka
Yo kijoke je ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
Hivyo hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa redio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio mimi, kwani wewe ni mwenda wazimu?
Huo ndo wazimu. Nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio Upitie redio Jambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto alafu atanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali mbona hukupitia kumpigia simu uniambie, lakini unapiga kwa redio Jambo ndio akusaidie.
Jacqueline, maneno matamu ya mwisho Mungu apenda kuambia David tukimaliza patanisho. Mwambie twende kazi.
Nampenda kama Guinness.
Kama Guinness.
Hello?
Hey, Mary.
Ah?
Habari ya leo?
Nzuri. Naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi.
Gidi.
Kutoka Radio Jambo.
Ati kutoka Radio Jambo?
Mbona unacheka Mary?
Kutoka Radio Jambo wapi?
Mary.
Na mnanipigia kuhusu nini?
Tunakupigia kwa sababu kuna huyu jamaa anaitwa Musyoka.
Ati Musyoka?
Ametutumia SMS hapa anatuambia yeye ni bwanako.
Ati ni bwanangu.
Mbona? Aya.
Ati ni patanisho. Hebu niambieni, ananipatanisha na mzee, mnanipatanisha na mzee wangu.
Anasema sijui mlikosana ukaamka yani ukaondoka ukaenda zako na hadi wa leo hujarudi.
Mimi nilitoka sikatai. Ako wapi huyo mzee wangu?
Yuko hapa kwa line. We Musyoka.
Yes. Ati Musyoka, mimi mzee wangu aitwi Musyoka.
Anaitwa nani?
Ati anaitwa nani?
Okay, na huyu ambaye anaongea ni nani huyu? Hebu sikia sauti yake. We
Hapana, mimi niko kazi, ni watu wa kazi tu wanaongea.
Hapana, kuna Musyoka. We Musyoka.
Hebu mpe simu huyo Musyoka.
Haya, hebu ongea na yeye, ndio huyo yuko kwa line.
Hello. Hello, my dear. Hello.
Hapa? Unyaje na gua mbangaro we.
Wana nija na jina.
Hebu niambie na ndio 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 ara.
Ah, na uongee Kiswahili bana mimi.
Ati niongee Kiswahili basi niambie ulikuwa unasemaje?
Sasa ulisema sasa nilikuwa nakuuliza hapa uliamuaje sasa? Utarudi ama?
Hebu nauliza hivi.
Utarudi?
Ati narudi, unataka nirudi kwako?
Ndio.
Na mbona unadanganya jina unasema ndio Musyoka?
Aya.
Ah, jamwambie Evans.
Kumbe alitudanganya jina.
Hujawaambia Evans, umewaambia Musyoka.
Ametuambia Evans Musyoka.
Evans Musyoka.
Anaitwa hivyo, mbona anadanganya? Siasema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake. Niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo.
Munyas.
Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel.
Yes, Gidi.
Unaona umeitika. Kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha
Akia nilikuwa nimesahau Gidi by the way.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa na
What's wrong?
Huyu jamaa anajulikana kama Brian. Unamjua Brian Muganda?
I know her.
You know her, you know him. Yeah, anasema bana sijui nini ilifanyika.
Yes.
Kwa nini ilifanyika? Na anasema ilikuwa Christmas mwe pamoja kama bibi na bwana. Nini ilifanyika, Sharon?
Yenye ilifanyika.
Eh.
Mi sipendangi utoto.
Hatupendangi utoto. Kwa nini?
Eh.
Ni alifanya nini?
Sasa yeye ananiambia ametuma text, nimekataa kureply na hakuna text yote inaingia.
Alafu akakasirika.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ilifanya mkakosana. Alisema ati alituma text na hakuna text yote.
Yeah.
So hiyo ndio kitu ilifanya mkakosana.
Aya, the next thing nilitoka nikaenda matanga ya shemeji yangu.
Aha.
Akaniambia nimekuona umevaa sweta ya papo na longi. Nikamuuliza nilikuwa nacheza na nani ama tumeshikana na nani?
Eh. Aha.
Unasema hivyo. Akanyamaza. Nikaambia story na kunichunga, kama unataka kunichunga utaumia sana.
Kikubali kusameana, Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine, ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu? Eh?
Najali maisha yako, ningali nakupenda zaidi.
Ah, ah. Josephine, ukiambiwa unapendwa tafadhali kubali tu jamani. Wacha.
Gidi sasa mi
Yaani hiyo mapenzi haikuingii, haikuingii hata kidogo. Awino yawa, awino.
Tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake inakubali.
Hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy. Kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo.
Mm.
Yeah?
Ehe.
Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake.
Mm.
Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Mm. Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu, na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke wangu.
Mm.
Mimi narudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu.
Kwa hivyo kwa hivyo ngoja kidogo.
Sasa wewe ni rafiki yangu tu.
Ngoja kidogo. Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi bado uko na huyu jirani ama
Yes. Niliwacha.
uliachana naye?
Niliachana naye na nikamwambia mimi niko na familia yangu, mimi naishi na familia yangu.
Hey, unajua Anthony unatukanganya hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mke wako kukubaliana kwamba mtengane kidogo,
Hivyo hapo sasa.
na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
hey. Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa. Shida.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi bu.
We Gidi,
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
si rahisi, si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, kiungana na huyu Mluya sasa.
Eh.
Anthony, shikilia kidogo. Shikilia kidogo nipigie Nancy, eh? Usikate simu tafadhali.
Haya.
Unanipata Nancy?
Nakupata.
Sasa Nancy, kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Eh.
akituambia mulikosana kidogo na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha, lakini tunashuku kwamba labda hajatuambia ukweli wa mambo.
Mhm.
Hebu tuambie nini ilitokea Nancy?
Gidi tumeishi na yeye 5 years na huwa tunasumbuana na yeye sana.
Mnasumbuana miaka 5.
Miaka 5 kwa ndoa, lakini huwa hatujaishi na amani tukasettle, huwa tunasumbuana tu. Sasa ni harakati ya kuvumilia tu maisha. Sasa ikafika wakati nikampata na mwanamke fulani, na hiyo tabia si mwanzo, huwa ana hiyo tabia ya kupenda wanawake wanawake sana
Ni muhanyaji.
kabisa, na ni mjanja pia.
Wanyaji wote ni wajanja by the way. Muhanyaji mjanja.
Sasa we Ghost,
Yeah.
Ghost anacheka nini?
We Ghost, tulia kidogo. Endelea Nancy.
Sasa Gidi tukakosana na yeye. Sasa harakati tulikosana na yeye, kumbe alikuwa kuna rafiki yangu. Unajua rafiki vile wewe na Ghost na Gidi na Ghost hapo, si nyinyi marafiki?
Kweli sisi ni marafiki.
Akachukua sasa wakati tulikosana immediately tu hivi, na akachukua huyo rafiki yangu,
Your best friend.
best friend, tunashare everything.
Walala walala walala.
Akachukua. Sasa huyo ndio mwanamke anasema ati alikuwa anamvulia manguo, anampikia, huyu ni rafiki yangu kiguu na njia. Sasa hiyo kitu ikaniuma sana, nikasema kama hakuna kitu yenye naweza uma kama rafiki. Na yeye sasa kama aliona hivyo akataka, kumbe alikuwa anapenda huyo rafiki yangu, walikuwa wanaendeleanga, lakini mimi sikuwa najua. Sasa akakuja akaiweka wazi.
Oh, amekuwa akinyemelea kando kando. Na ndio maana ikawa rahisi wakati uliondoka na akaiwacha sasa ikuwe wazi.
Kabisa. Alafu sasa kumalizia nani Gidi, tukaenda mpaka kwa mzee wa mtaa. Tukaitwa kwa mzee wa mtaa. Wakati tulifika huko, unajua aibu yenye alinipea, akasema Eva ndio mke wangu.
Haya, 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 haya.
Ah.
Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa, akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika.
Walala. Walala, walala. We, Anthony,
Yes sir.
si ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mke wako, unatafutia Nancy nini?
Gidi ni hivyo, lakini nimeleta patanisho ili yani niombe msamaha, anisamee kweli mbele huo ni mke wangu, na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu, hata kama nilifanya hivyo, lakini naomba msamaha.
Na Eva na Eva na Eva.
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo ni makosa vile tulikosana na yeye, lakini
Hebu
Sasa yeye alikuwa
Nancy ni mke, hata kama nilifanya hivyo Gidi, sa
onge Anthony, ongea na mke wako.